Safari ya michuano ya Mapinduzi Cup mwaka 2026 na kwenda kutamatishwa leo hapa Gombani Pemba tarehe 13, ikiwakutanisha miamba ya soka kutoka Tanzania bara, Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Nani atakwenda kuwa mbabe kwa mara ya kwanza kubeba ndoo mbele ya mwenzake? Kumbuka Azam Football Club na Yanga Sports Club zinakutana hapa Gombani Pemba kwa mara ya kwanza katika michuano hii. Hazijawahi kukutana katika hatua ya fainali licha ya kwamba wamekuwa wakikutana katika hatua tofauti tofauti katika michuano hii. Ni Florent Ibenge kutoka Azam FC ama ni Pedro Gonçalves kutoka Yanga Sports Club? Wote tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Kumbuka haya ni mapinduzi ya 20 ama ni fainali za 20 za michuano hii ya Mapinduzi Cup. Nani atakwenda kuweka rekodi kile ambacho amekifanya Florent Ibenge katika kuwafunga Simba Sports Club mara mbili mfululizo katika upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na kuwatoa katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup? Huenda kikawa kinaongeza nguvu katika mchezo huu kuwa bora zaidi na kuwa mgumu zaidi kwa timu zote mbili, kwa sababu tayari ameshamfunga Giant mmoja kutoka Tanzania Bara. Watu wanasubiri kuona Jafet Kitambala ataendelea kufanya kile ambacho alikifanya kwa Simba Sports Club mbele ya Yanga Sports Club. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hamu hapa Gombani Pemba, lakini kinachoongeza nguvu zaidi, Azam FC ameshabeba ndoo mbele ya Mtibwa Sugar, ameshabeba ndoo mbele ya Simba Sports Club katika michuano hii. Hajawahi kubeba kombe mbele ya Yanga Sports Club na hajawahi kucheza fainali yoyote timu hizi mbili kwa pamoja. Kila mmoja anasubiri kuona nini ambacho kitatokea hapa visiwani Pemba katika dimba la Gombani. PMTV tulianza safari tarehe 28 pale New Amani Complex katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi Singida Black Stars dhidi ya Mlandege Football Club, na leo tupo hapa Gombani kutamatisha safari hii tarehe 13 kati ya mchezo Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa nguvu kubwa kabisa ya kampuni bora ya kubashiri PMBet, wanaotupa nguvu kila uchao, wanaotupa nguvu kila sehemu. Endelea kutengeneza mikeka yako kupitia www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme kila siku. Langu jina ni Muksin Kimonje, nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo.